Mwenye imani kwa Mungu utamuona.
One with the faith in God, you'll see him.
Hata tabu imechelewa utamuona amesimama pale.
Even if he stays in suffering, you'll see him standing firm.
Hakosi mashauri, hakosi kutafuta msaada wa neno la Mungu.
He doesn't miss counseling. He doesn't fail to seek for the relief from the word of God.
Haendei njia za giza za kumfanya akosane na Mungu.
He doesn't go to the ways of darkness to make him disagree with God.
Anajihadhari na maneno ya kumfanya akosane na Mungu
He is cautious from the obstacles that will make him maybe sin, which is sin.
ambayo ni dhambi. Mtu mwenye imani kwa Mungu.
One who believes in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye imani kwa Mungu utamuona matendo yake yanaenda sawa na neno la Mungu.
One who believes in God. You'll see his deeds. They are equal with the word of God.
Akionywa anaonyeka, akifundishwa anafundishika, akilaumika analaumika,
When he's warned, he takes the warnings. When he's taught, he's teachable. When he's blamed, he's embracing all that.
akisahihishwa anasahihishika.
When he's rectified, he takes the corrections.
Maana ana imani kwa huyo Mungu.
Because he believes in him, God himself.
Na kama nikienda njia hizi hazifai, nisameheni, maana atakaye ni Mungu amuokoe.
If I go this wrong way, then forgive me. Because what he wants is God to save him.
Na kumbe nina mawazo na mwenendo ambao haufai.
So I have a wrong conduct with me here.
Utaona anasahihishika.
You will see him taking the corrections.
Haleluya, anasahihishika.
Hallelujah. He takes corrections.
Amen.
Amen.
Na kesho kwa kuonyeka huku na kwa kusahihishika huku, utaona kesho vimekuwa vyake.
And tomorrow, through receiving warnings and through taking the instructions, you'll see everything belonging to him tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho amefikia mema mtu huyu huyu.
You'll see tomorrow, he has attained the good things.
Lakini wewe wasemaje unaamini Mungu na ukionywa uonyeki, ukifundishwa ufundishiki, ukisahihishwa usahihishiki, ukirudiwa unachukia.
But how do you say you believe in God when you given the warnings, you don't take it? When you are taught, you are not teachable. When you are corrected, you don't rectify. When you are reproved, you hate back.
Huna imani kwa Mungu.
No, you don't believe in him, God.
Haleluya. Imani yako si kwa Mungu.
Hallelujah. Your faith is not directed to God.
Mwenye imani kwa Mungu anaonyeka, anafundishika,
One who believes in God is teachable and warnable.
anageuzika, analaumika.
He can be reformed. He can embrace blames.
Mahali analaumika anarekebisha.
Where you are blamed, you correct yourself.
Haleluya. Una imani ya kubarikiwa, hajakuwa na vingi.
Hallelujah. You believe in blessings. You don't have much with you.
Utaona watu wakitoa vyao vichache, yeye naye kwa furaha chake kidogo anatoa,
When people give him to the little he hath, he'll give with a joy.
maana furaha yake na afikie baraka zile.
Because he's pleased to attend the blessings forward.
Kila afundishwalo kwamba lapendeza Mungu, hata ufikie kuona baraka zake, utaona anajizoeza kwa hilo neno.
Whenever he's taught that it pleases God for you to see the blessings, you'll see him practicing the same steps.
Ndio mimi nilijizoeza tangu ni mwanashule kule.
That's why I practiced from back in the school days.
Nilikuwa mwanashule kule Kilifi Township.
I was a schoolboy in Kilifi Township.
Wakati huo Kilifi ilikuwa haijajengwa bridge.
We didn't have the bridge in Kilifi.
Watu wanavuka na boat, ile ferry ile.
People are crossing with a boat, the ferry we have.
Na wahubiri wanapita huko wanaenda Malindi kuhubiri.
And the preachers were crossing to Malindi to go and minister.
Wakati wa baba missionary.
During our era of the founder father, I was a schoolboy that time.
Mimi ni mwanashule kutoka 1978 mpaka 81.
From 1978 to 1981.
Basi hata ningekuwa na wajukuu wakati huo,
So I could be having the grandchildren at that time.
vile nilikuwa nimechelewa kusoma.
I was led to go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kupenda Mungu wa baba missionary nilikuwa napenda.
How much I loved God the founder father and the founder mother.
Na nikapewa kupenda wahubiri.
And I was given to love the preachers.
Ni Jumamosi wanapita wanaenda makanisa ya Malindi huko.
Saturday, when they are passing and crossing to Malindi areas, Bomani, Shingwaya, Marafa, okay.
Bomani, Singwaya, Marafa. Na ni Jumamosi siendi shuleni.
And it's Saturday, I never used to go to school.
Najua kuanzia saa 3 ataanza kupita.
I know from 9 they'll be crossing.
Mimi saa 2 niko hapo feri hapo.
At 8, I'm already at the ferry.
Watu wakianza kuvuka, maana limetoka ng'ambo ile, ng'ambo ya Mombasa limepita huku ng'ambo ya Kilifi huku.
When people start crossing, because it's coming from Mombasa, I used to wait for it at the border of.
Basi naangalia wakivuka watu, naangalia.
So I see people crossing, I look at them.
Naona yule ni pastor.
Okay, so there's a preacher here.
Mzee Joga ndio yule pastor.
There's a preacher here.
Kulikuwa na pastor anaitwa Joga.
We had our preacher called Joga,
Na mwenda zake Mzee Hare na wengine wengine, Mzee Johnson Mwangunya.
the late Pastor Hare, and other many preachers.
Na wafahamu.
I know them
Maana huwa naona nikija hapa mkutanoni.
because I used to see them when I come here for the crusade.
Ni kijana nafundishwa, ukitaka baraka uwape watu vitu.
I was still a boy. I'm taught when you want blessings, give people things.
Ni mwanashule, nimepewa pocket money.
I was still a schoolboy given the pocket money.
Sina makubwa ya kupeana wengine.
I didn't have much to give to other people.
Uwezo wangu na pale feri pale kuna wafanyabiashara wanauza njugu, machenza na machungwa
And at the ferry, where the business people were selling groundnuts and tangerines, oranges to there,
na mabuyu.
and baobab seeds.
Amen.
Amen.
Bas nikiona pasta ni yule anavuka, namwambia pasta, Bwana asifiwe.
That is it. When I see the preacher coming, I tell him, praise God, Pastor.
Na shilingi yangu nanunua njugu.
I have my 1 shilling, I buy the groundnuts, and that time it was very cheap, the groundnuts.
Ilikuwa siku hizo ziko rahisi. Namwambia shika uende ukitafuna.
I gave him, you go eat this.
Wanasema kijana, Mungu akubariki sana.
He says, young man, God bless you so much.
Bas.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia kijana, Mungu akubariki sana.
I feel they say to me, God bless you so much, young man.
Najua hawa wataniombea.
I know they'll pray for me surely.
Amen.
Amen.
Najua bado wakwenda Bomani. Wewe unaenda wapi pastor?
Now I'm waiting for another one. Where are you going, Pastor?
Sasa mimi ni Wasingwaya. Oh, Singwaya.
I'm going to Singwaya, okay?
Bado Bomani sasa.
I'm waiting for another one going to Bomani.
Feri likivuka tena,
Then the ferry will cross.
naona mwingine ndiye huyu.
I see another one coming, okay?
Hey. Bwana asifiwe pastor.
Praise God, Pastor.
Haya, nanunua chenza, namwambia haya chungwa ndilo hili ukule.
Now I buy the tangerines and tell him, this is a tangerine for you. Go and go mumble it.
Ah, asante kijana, asante sana.
Thank you so much, young man.
Sasa ile asante nasikia nimebarikiwa.
So them saying thank you, I feel blessed.
Wakaleta ripoti huku kwa missionary.
They brought a report to missionary right here.
Kule Kilifi kuna kijana anapenda Mungu.
In Kilifi, there's a boy who really loves God.
Huwa anasoma kule Kilifi. Anaitwa nani?
He is schooling in Kilifi. What is the name?
Anaitwa Mwadzombo wa Rimba.
He is called Rimba Mwadzombo.
Oh. Haleluya!
Hallelujah.
Missionary alinifahamu hata hajanijua hapa.
Rimba knew me before I came here.
Lakini wahubiri, napenda Mungu wake.
But preachers, I loved his God.
Nimejaa tabu na mashaka.
I was full of miseries.
Nimeanza kuona ishara za uponyaji.
I had started seeing the signs of healing.
Kifua kikuu kimeanza kupona.
Tuberculosis was being healed from me now.
Ta leo naweza kubeba mzigo mzito.
Even today, I can carry something heavy.
Na wataalamu walikuwa wamenipa sheria nisibebe mzigo mzito.
And the experts had told me never to carry anything heavy.
Leo naweza cheza PE.
Today, I can play physical games.
Basi kwa nini nisimtumikie Mungu wa missionary?
Okay. Why shouldn't I serve God of missionary here?
Ripoti ikawa imefika huku, kijana yuko kule anapenda Mungu.
They reported come here that there's a boy who really loves your God in Kilifi.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Baba missionary akataka kuniona siku moja. Yule kijana wa Pingilikani mnasema yuko huko Kilifi, yuko wapi?
I found a father really wanted to see me. Where do you see that boy from Pingilikani?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku moja nikawa nimefunga shule nimekuja hapa. Yuko wapi huyo kijana?
One day I had closed school and came here.
Nikaenda hapo.
So I went to him.
Haleluya. Wewe ndio unaitwa Mwadzombo wa Rimba eh?
Hallelujah. Are you called Rimba Mwadzombo? Yes.
Asante sana, karibu kijana.
Thank you so much. Welcome, young man.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia lakini mimi nina kiburi, sitaki.
I told him, but I have pride in me.
Ni mtu wa dharau, wa majivuno eh.
I'm one of pride and haughtiness.
Nilikuwa na kiburi cha laana.
I had a pride.
Mwana akidharau babake na mamake anaingiwa na kiburi.
Once you despise your parent, that is it.
Utaona haonyeki.
Pride comes in. You can't receive warnings anymore.
Kaambia lakini mimi ni mtu wa dharau.
I told him I'm one of these I can't receive anybody's opinion.
Nina roho, sipokei mtu. Hata mtu akafanya neno la kufaa sipokei haraka.
Even if one does something worthy, I don't take it positively.
Akaniambia funga macho kijana.
He told me, close your eyes, young man.
Akaniombea kanisa lile ambalo tulibomoa kabla ya safina pale pale mahali pale.
Then he prayed for me during our first church here, down here.
Akafunga macho kijana.
Then he prayed for me.
Akaniombea.
He prayed for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sitaki lakini vinaniandama.
I didn't want, but it was forcing me.
Mtu ana imani ya kuokoka, kutokuokoka kwake atazungumza ile kweli.
One who believes in salvation, he'll speak all his defaults.
Wasemaje wewe una imani ya kuokolewa na unaficha unyonge wako?
How do you say you believe in being saved and you are hiding your infirmities?
Wasema watu wakijua, na watu wakijua, wewe huna haja ya kuokoka.
You say, if people know this, and if people know my case, you don't desire salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniombea, ndio nawashuhudia leo, roho hiyo iliniondokea.
He prayed for me. That's why I tell you today, that spirit went away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naweza pokea mtu, ndio ninakushuhudia mimi ninapohubiriwa na mwingine nasikia kupokea kwa maombi ya baba missionary.
Today I can receive anybody else. That's why I tell you, whenever I'm preached to by someone else, I feel like receiving a lot by the prayers of Father for the missionary.
Nasikia kupokea kule kutopokea kwa laana kuliniondokea kwa jina la Yesu.
I feel receiving. The hindrance went away in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.